Simu unanipea ama unipei?
Bro, wachana na huyu.
Nakuambiaje?
Bro, wachana na huyu.
Simu unanipea ama unipei? Buda.
Bro, wachana na huyu. Bro, wachana na huyu.
Buda.
Sikiza bro.
Nakuulizaje?
Bro, fanya ni nani sikiza?
Buda. Buda.
Nani sikiza?
Simu wazee. Simu na cheki. Simu na sicheki buda.
Bro, sikiza.
Cheki buda.
Bro, tu simu hizi na. Bro, huwezi enda.
Ulize. Buda tunasumbulia na mtu huyu wewe.
Bro, wacha nani sikiza nani? Wachana nani?
Nakuulize.
Wachana na huyu mtoto nani?
Wewe.
Wachana na huyu mtoto nani?
Tunasumbulia na mtu huyu.
Sikiza nani?
Wewe.
Nani? Wachana na huyu nani?
Mtoto tunasumbulia na nini?
Wachana na huyu mtoto. Nakuomba tu.
Tunasumbulia na mtu huyu nini?
Unataka sasa mtoto amekufanyia nini?
Tunasumbulia na nini na mtu huyu?
Kaa chini kwanza. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Kaa hapa. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Ulidhani nilitoa hii shati kiujinga? Kaa hapa chini.
Na shida ni kwa nini unaweza kuwa mna doubt huyo afisa mwingine mwenye alikuwa anafanya kazi. Hatuwezi kuwa na mikora ambao wana investigate mikora.
Pressure. So sahii si kumwambia italeta shida zingine, so nilikuwa nangoja kwanza tukuwe na tujue kama Shiko atapatikana. Kesi ikikuwa refu sana, at least nijue vile nitaenda kuongelesha mzazi.
Atapatikana.
Eh.
Kitosi mwambie hao wengine tulitoa kwa msitu bana.
Huyu ako sawa.
Eh?
Mimi naamini huyu afande, si eti nadharau ule mwingine, but huyu amenisaidia kesi mbili na zika.
Eh? Najua atapatikana.
So I trust.
Tukiwa na twende.
Imepatikana.
Twende. David Kamau nimempata.
Location yake.
Nimepata mahali yako nimepata location yake.
Bwana ya sister huyu.
Bwana sister huyu najua mahali yako sahi sahi twende.
So tumuende basi.
Nimepata location yake. Tumwendee sahi sahi.
Tufanye
Huyu.
guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. Tunasemanga mambo yanazidi kuchemka. We have been tried since before, na kama hauja subscribe manze, comment, share, like and usisahau kusubscribe sababu sasa tuko na mbio mbio. Sitaka tuongee sana. We have been the officer police mwenye tumekuwa naye, but a lot of people has been complaining that huyu jamaa amekuwa mkora na kuna mahali alikuwa. Unajua sisi tukiendanga mahali you just be given a police officer. Huwezi sema ati nini na nini, lakini mi wakati nilipiga simu that is the officer nilikuwa nimepewa. Na tumejaribu kung'ang'ana naye, so sijajua maybe anajaribu kuficha mambo ama hajaribu afichi. So ndo ilikuwa jana, hata kuna mafans niliongea na wao, ndo nikakimbia Thika kwenda kutafuta Mr. Githinji. Ndo Githinji akasema pia alikuwa ametembea tembea kidogo na akasema atakuwa na sisi kwa ule muda ataweza. So nilimwachia information ya nani ya hii story venye iko na but hajaijua vizuri sana, but kitu yenye mimi nilikuwa nataka anisaidie sana just to trace the number yenye tulipata, the number of the husband to Shiko Nyambura, si ni kweli? Na afisa ako hapa, Githinji mwenyewe ako hapa, atawasalimia kwanza kwa sababu kwa muda hajaonekana, na awaambie maybe ni information gani ametuletea, maybe ni kitu ya kutupea hopes ama ni kitu ya kutumaliza hopes kulingana mwenye sister yetu mwenye tunatafuta. Afande, karibu.
Oh, asante sana. Kwa majina ni Afande Githinji kama vile umesema hapo.
Yeah.
Ripoti yenu nimeweza kupata kuhusu huyo David Kamau.
Yeah.
Na wakati nimepata hiyo ripoti nimejaribu kutafiti na ako area, ako within, na probably mnaweza kuwa mnafanya naye na biashara na unaweza kuwa mjui, lakini ni mtu ako within na si ngumu sana kupatikana kwake.
So track yako imeonyesha ako within.
Huyu ni mtu anaishi within, na kwa muda wa wiki moja hivi wakati nimekuwa nikifuatilia hiyo mambo, hajaweza kutoka.
Hajatoka Kenya bado.
Kila wakati ni mtu rahisi sana kumpata. Ni mtu rahisi sana kumpata. Ndio nataka tuweze kutekeleza hilo jukumu ili tumpate hii kesi tuweze kuifuatilia vizuri, kwa sababu hiyo ndio jukumu letu. So si kitu ngumu, lakini na shida ni kwa nini unaweza kuwa mna doubt huyo afisa mwingine mwenye alikuwa anafanya kazi. Hatuwezi kuwa na mikora ambao wana investigate mikora. Ni nini haswa wewe mlikuwa na yeye na mlikuwa mnaonana na yeye physically, ni nini haswa uliona hii inafanya watu waseme labda anaweza kuwa mkora pia yeye?
Okay, according to mimi sijamcharge sana, but according to my fans wanasema walimuona mahali. Walimuona mahali, a lot of fans, kuna mahali at story alikuwa nayo kwa channel nyingine na wakasema hakukuwa mtu mzuri kulingana na story alikuwa nayo.
So maybe wakadhani maybe amekuja tu kwangu kujifanya, but nikaidi kuokoa hao wengine. So that's why I changed my mind, nikasema maybe nikutafute. Cause according nilipewa report kwa police, yeye ndo mimi nilikuwa nimepewa atusaidie kwa hiyo case.
Oh. Lakini wewe mwenyewe hakuna kitu hasa unaweza sema alienda kinyume na vile ulikuwa unatarajia.
Kwa upande wangu ajienda kinyume. Ama kuna mali umeona hajakufanyia kazi vizuri?
Wewe ni sister yako?
Hapana, alikuwa anafanya kazi vizuri.
Ni sister yako ame
Shiko Nyambura ni sister yangu.
eh.
So amekuwa missing for about now a week.
Eh. Eh.
Na bado tujapata any clue kwenye yako, but tunadhani ni maybe bwanake is accountable.
Eh. Kwa hivyo mna suspect bwana yake?
Juu pia brother yake tulikuwa ile time tulikuwa tumeenda kuongea na brother yake, alisema tu hivyo pia, but hatujapata brother yake without ametoka nini outside, ako outside country.
Hata sisi tuna suspect.
Bwana yake ndivyo mnafikiria hivyo?
Juu kwa
Kulingana na message alikuwa anasema hivyo. Juu kuna tulipata simu amechat na kaidi mwenzake akimwambia kaa na hii simu juu mimi natoka outside Kenya, nitarudi mwezi wa 10 na nitoke tena. Hiyo ndio simu tulikuwa tumepata. So I think hizo messages zilipatikana hapa either kutufool ama kufool wale watu wengine.
Na mlipata wapi?
Tulipata with one of the suspect mwenye alikuwa ameachia simu ya sister ya huyu.
mwenye alikuwa ameachiwa simu ya sister yangu.
Na hiyo simu iko wapi hiyo yenye ilikuwa na hiyo information?
I think hiyo simu iko kwa nini, kwa hiyo ofisi yetu ya huko, si ndio?
Yeah.
Hiyo simu iko tu.
Eh. So sister yako alipotea lini?
Sahii it's been a week.
Hmm.
After like ilikuwa nilitangua kwake jioni on a Sunday jioni ndio nikaendanga kwake.
Yeah.
So kuamkia Monday morning sikupata sister yangu, ndio tumekuwa tumeshikana na kitu tukimtafuta.
Wakati alipotea ulichukua, wakati ulijua amepotea ilikuwa kama siku ngapi hivi? Ni siku ngapi zilikuwa zimepotea ili ufikirie labda anaweza kuwa amepotea?
It was just the previous night, like after nimeamka asubuhi Monday sikupata sister yangu. So hiyo Monday during the day, hapana.
Mnaishi mahali pamoja? Eh.
Mi nimetoka Murang'a, Ushago, nikakuja sasa kwa sister yangu, alinipigianga.
Yeye alikuwa ameoleka.
Eh.
Sister yangu ameoleka.
Sasa ni simu ulimpigia?
Yeye ndio alinitumianga text akaniambia kuna shida home nikuje nimuone.
Mm.
So Sunday afternoon nika travel kuja kuona sister yangu.
Mm.
So that day wamekuwa na mabishano na bwana yake. Hiyo time nikalalanga na mtoto juu walikuwa na mabishano, sister yangu akaniletea mtoto.
Amechange.
Kuniletea sa after wame like kuamkia the next morning sikupata sister yangu na kulikuwa na damu pia.
Kwa nyumba yake?
Kwa nyumba ukiingia bedroom yao, after nimeamka nilipata stains the blood chini.
Mm.
Kulikuwa nazo. Nikamtafuta, nikaulizia kwa marafiki zake, kuna mtu alikuwa amemuona. So nikaamua kwanza nitafute kitu anisaidie juu the previous story about mtoto nilikuwa nimeona kitu ndio alinisaidia.
Na bwana yake alikuwa wapi saa hiyo?
Pia bwanake alikuwa missing.
Hakuwa anapatikana? Uliamka ukapata uko na mtoto na wako?
Hakuna mwenye hakuna mtu, ni mimi tu na mtoto.
Mm. Alafu kaenda ukashtaki eh?
Nikatafuta kwanza kitu ndio nikamwambia story vile kulienda, sister yangu amemiss kitu, akasema niende kwanza ni report.
Mm.
Kureport the day wakaniambia niongoje 24 hours ndio ikuwe the person is missing.
Mm.
Wamtafuta, tukasema ni sawa.
Mm.
Ndio sasa hapo tukaanza kutrack simu ya sister yangu na kitu, tukapata ofisa mmoja akatusaidia.
Mm.
So after tumepata simu ya sister yangu tukapata
Mlipata wapi?
Tulipata with one of the suspect mwenye tulitrack. Nilitumia my manual track, tukaenda mahali tukapata huyo jamaa kwa barabara tu, alikuwa na simu, hata pia saa hii ameshikwa ako ndani.
tulitrack simu.
The two victims wako ndani saa hii.
Mm.
Yule mwenye alipatikana na mtoto kwa box na jamaa mwenye alipatikana na simu zao wako ndani. So hiyo simu ndo tulipata zile details nilikuletea za kutrack nani bwana ya sister ya huyu sasa.
Okay. Ni kwa nini unashuku bwana yake anaweza kuwa the main suspect? Kwani hapo mbeleni kuna kitu ishawahi tokea au hakuwa na differences ama kushawahi tokea ama ni mtu mwenye sio direct ama kwa nini mna suspect bwana yake?
Okay, yeye ndo alikuwa the last person na sister yangu hiyo usiku.
Before hata kabla ya hiyo simu ya bwana yake inapatikana.
Simu ya bwana yake?
Eh. Wakati huo wakati ulimpigia ilipatikana.
Hapana, haikupatikana.
Haikupatikana. We tried, zote zilikuwa mteja.
Alikuwa mteja.
Teja.
Wote walikuwa mteja, simu zote mbili zilikuwa mteja.
Zote.
Ha.
Hata mpaka saa hii ukipiga ni mteja until mpaka wewe ndio umetuambia track yake imepatikana.
Hiyo achana, hiyo nitadili na yenyewe. Bwana yake wamekaa miaka mingi tangu waoane,
It's been a year. Imekuwa mwaka ni mwaka.
mwaka moja, na mtoto wako how old?
Mtoto wako na miezi 4.
Ako na miezi 4. So nikuulize aje, bwana yake anafanya kazi gani?
Sasa hapo hatujui, but tuseme he likes traveling a lot. Huwa na travel like anakuja once in a week, maybe twice in a month hivyo. Ni msee wa kutravel, so siwezi sema clearly najua kenye kazi anafanyanga. But most of the times Mombasa, anapenda kwenda Mombasa.
Okay.
Yeah.
Sister yako alikuwa anakuja nyumbani?
Once once, but ilikuwa rare sana juu like ile bwana yake hayuko, so yeye ndiye anafaa kubaki home achunge boma, unaona. So alikuwa anakuja once once. Na ako ule wa kutuambia ati what's the familia vile kuko, although alikuwa ananiambia kuna tushida hivi na hivi. Ndio sasa after nimekuja hii ndio nikasikia story ya mtoto, juu sikuwa najua story ya mtoto kupotea. So after nimekuja hii time ndio nikajua story ya mtoto kupotea. Na the brother to the husband, after tumeenda kumuona, ndio alikubali akasema alikuwa ametumwa na mmoja wao, na akasema alikuwa amemention pia brother yake.
Huyo ndiye alikuwa in possession of that kid.
Yeye ndio alikuwa na mtoto after kitu wamempata, ilikuwa brother ya bwana yake.
Okay.
Yeah.
Bwana yake ni wa kutoka kaunti gani?
Bwana yake. Hapo clearly sijui. Kitu tuna
Unaona shida ya kuolewa na watu mpaka hujui mahali mtu anatoka.
Bora tu hao wameenda wao.
Bora tu mmeoana tu, bora tu mmechukuana tu. Sasa hata huwezi jua mtu ametoka pande gani, hata huwezi kujua background yake, lakini kuolewa tu, eh?
But bwanake alisema ni wa Kiambu.
sema ni wa Kiambu.
Kiambu, yeah.
Kiambu.
Yeah. Hao wanachukuliwa wanachukuananga tu afande.
Unafika town unaolewa siku ingine, hii siku ingine ikiamka unaolewa tena. Sasa ndio challenges za shida hizi za mtoto sasa kwa aje?
Mtoto ako sawa, tunang'ang'ana tu, ila kusumbua kiasi, unajua bado ni mdogo, anahitaji mama yake, lakini nang'ang'ana tu. Nikiomba tutapata sister yangu at least arudi achukue mtoto sasa.
Sasa hivi tunaongea mtoto kwa wapi?
Kwa mtoto ako na nakanga kwa rafiki ya sister yangu, so mtoto ako huko. Yeye ndio huwa anabaki time nimeenda kutafuta ama nikisikia anything about Shiko.
Na hiyo brother ya bwana ya sister yako ulikuwa unasema yeye ako wapi sasa hii?
Oh, yeye ameshikwa. Yeye ameshikwa.
Kwa sababu ndiye alikuwa na huyo mtoto, eh?
Ndio kitu alimpata.
Oh.
Yeye ndo nilipata akienda kurusha mtoto kwa box.
Oh.
Akienda kuuza, si hata kurusha, kumuuza watu wakuje wamchukue.
Oh. Akienda kumuuza.
Akienda kuuza mtoto ya.
Ulijua aje?
Si tulipata message kwa simu amechat na watu wa kukujia mtoto. Eti awekwe kwa takataka, alafu watu wakuje wampata hapo, watu wa kubeba dust waende na yeye sasa. Hizo inaitwangaje? Wa kubeba hizo takataka zinaitwangaje?
Hiyo namba yenye alikuwa ameandikia message iko wapi?
I think ziko hapa. Iko kwa hii simu yangu ndio Marcus. Oh, niliweka kwa nini kwa note. Kwa notebook.
Nisome.
I think utaandika tu kuliko nikusomee. Utajikopia tu.
Sawa. Haro afande. Baada ya leo. Kuna namba nimekutumia hapo. Kuna hiyo namba nimekutumia hapo. Hebu search uone kama inaweza kuwa inapatikana saa hii. Baada ya dakika ngapi? Tafadhali jaribu harakisha kidogo, kuna ishi kwa hapa.
Ili tuweze kujua mambo ya hao watu tulikuwa tunafuatilia juzi, hao wananunua watoto bana. Tujue anauza soko gani. Sawa sawa. Asante. Haya, asante. Poa. Sasa sister yako, kitu yenye naweza kukwambia, usikue, usijali, atapatikana.
Nisaidie tu nipate juu bado unajua sijaambia nyumbani, sijasema bado sister yangu.
Haujaambia hata wazazi?
Hapana, siwezi. Niko na mzazi mmoja na kaka mdogo. So siwezi sema nyumbani like situation ya mama hii. Ako na pressure. So sahii si kumwambia italeta shida zingine. So nilikuwa nangoja kwanza tukuwe na tujue kama Shiko atapatikana. Kesi ikikuwa refu sana, at least nijue vile nitaenda kuongelesha mzazi.
Atapatikana. Kitosi umwambie hao wengine tulitoa kwa msitu bana.
Huyu ako sawa.
Eh?
Mimi naamini huyu afande, si eti nadharau ule mwingine, but huyu amenisaidia kesi mbili na zika.
Eh? Najua atapatikana.
So I trust.
Sikuwa na hofu, lakini upigie mwenye ako na mtoto, mwambie angalie mtoto vizuri, eh?
Ni sawa, nitampigia.
Na ni vizuri pengine ampeleke hospitali, aangaliwe angaliwe kidogo, aonekana kama ako salama, isikuwe kuna issue ingine ama pengine kuna vile alikuwa anafanywa.
Angaliliwe pia.
Na sinadhani kubeba huyo mtoto na box lazima alikuwa analia.
Mtoto sijui alikuwa mtoto kwanza hata hakuwa analia, mtoto alikuwa ametulia tu.
Sasa alikuwa anafaa kuenda afanyiwe check up. Najua aje hakuwa amewekewa dawa ili
Niliambia huyu aende mfanye niliambia mamake, I think tuliambia mamake. Ni mamake tuliambia enda mfanye, juu hakukua.
Mi si kwa mtoto akipatikana.
Ni mamake. I think sijui kama alimpeleka check up ama kumpeleka, lakini tuliambia mamake.
Ile kitu unafaa kufanya ukishapata mtoto immediately ametupwa, unafaa kuenda na kuripoti, na after that unaenda hospitali. Una directiwa vile utampeleka hospitali, aende aweze kuangaliwa kidogo kidogo ili afya yake ikue iko salama, eh?
Iko salama.
Iko salama.
Sawa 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 sawa.
Wacha nikuwe na tumaini mtoto atakuwa sawa, na pia nafikiria tutajua, tutajaribu juu chini madam. Tujaribu juu chini apatikane akiwa salama, eh? Lakini hata nyinyi wakati mtu anaolewa, ukienda uangalie uone huyu mtu ni jangili, uone uelewe mienendo yake vizuri, acha kuenda kujiweka mahali penye kito.
Tashukuru sana.
Acha waambie sio kuenda kujiweka mahali penye unaona ni kuhatarisha maisha yako.
Atuache tukae tu.
Kuolewa kuishi, lakini maisha inaweza ishia mahali popote. Sawa dadangu? So be careful, eh?
Yeah.
Be careful. Kwa sababu hizi kazi zingine hata pia ni hatari.
Yeah.
Hao watu wamekuwa kila mahali. Hizi kesi sio moja, sio nyinyi mnaripoti mkiwa kwanza. Ni mambo inaendelea. We actually don't know because hao watu wenye wananunua watoto sio watu na expect unaweza sema ati wananunua kutoka kwa hii kaunti wanapeleka ama kwa nchi yetu, ni watu wanatoka mpaka na watoto nje.
Ya Kenya.
Kuna shetani mingi sana, sawa? I realize hivyo, eh?
Yeah. Sasa afande, utatusaidia aje? Kwa sababu ulisema ukikuja mambo yatakuwa tofauti na tumekuwa tukiongea kwa simu. So
Fanya hivi, subiri kidogo, eh? Subiri kidogo niweze kujua kama nitapata location. Huyo alikuwa bwana yake. Bwana yake nimekuambia yuko mbali.
Oh, so
Na mlikuwa mshajaribu kunini?
Na huyu bwana yake, unaona wewe, inaonekana kuna wakati mshawahi communicate na yeye, na probably ni mtu anakujua vizuri, eh?
Amewahi nipigia?
Ni mtu mwenye amekupigia simu na sio mara moja. Unasikia? So you must be careful.
Ama ni jamaa alinipigia juzi akiniuliza maswali mingi, Marcus.
You may end up being in for it, eh?
Kuna jamaa alinipigia juzi simu akaniuliza maswali, oh sijui kuna kazi nataka kukupea, sijui nini, nikamwambia.
Unajua ile kitu unafaa kufanya, kitu ya kwanza, security yako. Kwanza mtu akikupigia simu, acha kuchukua simu na kuanzia kuongea na yeye, hujui ni nani na ametoka wapi. Simuulize angalau majina yake. Unaona?
Hata anaweza kudanganya afande kama sasa
Jua vizuri wale watu wenye mnaongea nao ni kubaya.
Sawa sawa.
Nasikia?
Yeah.
Hakuna kesi nishawahi kupata nayo, lakini you must be careful, eh?
Sawa sawa.
Ujue before we do the investigation unaweza kuwa ndani na njia yenye mpaka uelewi.
Yenyewe mwenyewe uelewi ya.
Eh? Na ukisikia huyo mtu mwenye mmeongea na yeye ni kama mtu hamjasikizana na yeye, please report ama unipigie simu.
Sawa sawa.
Sawa?
Yeah, asante. Yeah.
So wacha nifikirie Wacha nifikirie. Halo. Halo. Hiyo ya kwanza. David Kamau. Sawa, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha kwanza niende kidogo kidogo tu nikupigie. Wacha kwanza nimchukue. Wewe twende.
Imepatikana.
Twende, twende. David Kamau nimempata.
Location yake.
Nimepata mahali yako, nimepata location yake.
Bwana ya sister huyu.
Bwana sister huyu najua mahali yako saa hii, saa hii twende.
So tumuende basi.
Nimepata location yake. Tumwendee saa hii, saa hii.
Tufanye aje
Tuende sahii
Huyo
makasi?
before atoke.
Okay, sasa tumuende before atoke, si ndio?
Eh.
tumwendee saa hii, saa hii kabla atoke, sio mbali.
Ako mbali.
Toke ni kitu kama 3 kilometers kulingana venye nimepata information.
Anasema 3 kilometers.
3 kilometers kulingana venye nimepata information.
So tukienda tunahitaji nini na nini afande?
Huyu saa hii tunamshika tu saa hii, saa hii.
Tunahitaji nini na nini?
Wewe kwanza tuende na wewe. Tukifika hapo chini nitakupanga.
Utanipanga. Okay, my people, mimi nimesema thank you.
Kwa sababu kuna venye tunaweza muona arealize kwanza apotee.
So
So tukifika huko mbele tutawapanga. Tutawapanga vile itakuwa. Huyo ndiye atanisaidia kujua hapo mbele kutakuwa aje.
Sawa sawa.
Sawa.
My people, mimi nimesema thank you. Afande, twende basi. Twende twende. Kai, si kujua sasa itafika hapa hivi. Mimi nimesema thank you. Unaona afande amefika na amesema huyu jamaa amepatikana, bwanake Shiko. So tunaenda hadi mpaka penye yake, amesema sio mbali from here. Hiyo location inasoma si mbali sana. So kitu tu nahitaji nini na nini? Nahitaji twende. Ah, si nivae tu viatu ama lazima kuna si ni viatu tu?
Vaa viatu tu.
Twende tu, ni viatu tu. Mimi hakuna. My people, mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Marcus Carter, twende. Bye bye.